Yes, Shiko, mambo.
Mzuri sana.
Sorry kwa kusumbua. Nimekupigia simu mara mingi bwana, mara kadhaa.
Mhm.
Sijui ulikuwa wapi by the way?
Mi nilikuwa kazi hadi nimetokea tu saa hii, hata sijaketi.
Oh, ulikuwa kazi?
Mm.
Oh, pole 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 basi, pole pole.
Sijaingia hadi kwa nyumba. Nikaona tu missed call zako nikasema maybe uko na kitu emergency.
Emergency, ya. Ni ukweli.
Mhm.
So, Shiko, kuna kitu kimefanya nikuite.
Mhm. Mhm.
Kuna venye nataka tusaidiane.
Aje sasa, unajua si tumetoka mbali, tuwezi kosana.
Yes, tumetoka mbali by the way.
Mm. Mhm.
So, kuna venye nilidanganyana na nyumbani, nilidanganya wazazi niko na girlfriend. Na sina girlfriend.
Na ule girlfriend wako ule mmoja mwenye tu namjua Nancy.
Mgani huyo? Ai, Nancy. Huyo si girlfriend wangu, huyo ni best yangu.
Mhm. Ah, we naye huyu na huyu na huyu, we hauna mtu mmoja wa kusettle na yeye?
Ukweli. Si girl. Sasa huyu na huyu na huyu, hiyo ukisema hiyo ni kusema nini?
We hiyo yako ni noma sasa.
Ndio nakwambia hivi.
Mhm.
Nancy alikuwa best yangu, hakuwa girlfriend.
Na sasa si ungeambia tu Nancy.
Nancy, no. Saa hii Nancy ako mbali, hata hayuko karibu. Sasa unaona?
Oh, ni sawa basi, mimi nitakusaidia.
So mimi nataka hivi, juu nilidanganyana nyumbani na nafaa kusafiri kesho, nafaa kuenda home nyumbani kesho.
Mhm. Kesho.
Yes, na wazazi wanataka nilete huyo girlfriend wangu, wanataka kumuona yani.
We, kesho nitakuwa wapi?
So usiniambie kesho utakuwa tafadhali. Hata kama ni kazi, nitakulipa tu hiyo pesa yenyewe unalipwa huko.
Mhm.
Usiniambie kesho utapatikana tafadhali.
Itabidi niombe ruhusa. Hebu nitaona job.
What? Sasa unataka kuniambia kwamba
Off yangu inakuwa Wednesday. Unaona kesho ni Monday.
so Shiko, mimi nataka kukupea tu 3,000. Kesho usiingie job, kesho kuje tuende na wewe.
Tatu. Tatu.
Yes.
Tatu. Na hii uchumi ya Ruto.
3,000.
Tatu.
Najua huko kazini unalipwa 1,000.
Hapana.
Sasa mimi 3,000, usikatae 3,000.
3,000 hapana.
3,000 ni pesa mingi.
Imagine ai, unajua tutakuwa tuna risk. Si unajua mi ni mtu wa mi 8 hivi.
Sasa niambie basi unataka ngapi? Kai.
How are you?
Kwani ni shamba tunanunua ama namna gani?
Hapana, si unajua hata hiyo 8 ni kama 500.
Ni shamba unaniuzia ama ni ng'ombe?
Si shamba.
Ni nini?
Haya basi enda ukahae wasichana huko Koinange basi.
Hebu sikia tena huyu.
Wenye
Sasa ameanza kubonga vibaya kama yule mwingine.
hapana, siku tusikosane, hii ni biashara. Si unajua tukosanagi.
Sasa ona, acha niongeze dao moja.
Hey, moja.
Acha niongeze moja.
Hai, hapana, 4, hapana 4.
Ikuwe 4,000. Kubali tu kesho tuende na wewe, ona siku moja tu.
Imagine 4, hapana. Haya basi, ongeza ikuwe 7 nikukatie hiyo moja.
How are you?
Sasa huyu naye ananiuzia shamba ama ng'ombe?
Moja. Sikuuzi shamba, elewa. Alafu tena na risk. Si unaona nitaambia bwanangu nimeenda wapi.
Si bwana wako haina shida, si utamjenga tu kwa hiyo pesa, utamjenga haina shida.
Haya, sasa na yeye yuko kwa hiyo mpango. Unajua hizo pesa anataka kufanyia nini? Si kila siku utaongea
Unajua nikienda kumwambia bwana wako, hata yeye najua ataniitisha pesa.
basi. Kuliko aende akuitishe 4,000 na mimi nikuitishe 4, hakuna.
Haizi niitisha pesa. Unajua nikienda kumwambia ataniambia
Awe, hii ni biashara yangu na yako, hakuna kuingiza bwanangu hapo.
sasa tufanye hivi, acha nifikishe nini 5,000.
5 kai.
Ngiri hizo. Ona?
5 ni kidogo.
Ngiri hizi 5.
6. Ona, nimekukatia 2 tuende equal.
Hey.
Eka ikuwa 6.
Sasa hii huyu na yeye ni kama hataki. Hey. Sasa unajua ukumbuke kwenye tumetoka bwana.
Tumetoka mbali na sikatai.
Sasa mbona tunajua watu ni kusaidiana.
Unajua tumefanya biashara mingi na wewe. Yes, najua.
Si hii ni usaidizi ndio nataka kutoka.
Hebu by the way hata naona time nikaa inasonga. Na nafaa niingie job shoot ya pili.
Sasa umeamua aje? Sasa hizo 5 si ziko sawa?
5 hapana, 6.
5,000 ziko sawa madam, acha kunikatia bwana.
Mbona usionge basi ongeza ikuwe 6 basi.
Ngoja kwanza.
6 tusikosane, 2 nimekukatia.
6,000.
Na saa hii huwezi ona msichana ati unamhaya tu hiyo, watakuitisha 20 na mimi juu
Sasa nikuulize. Okay.
Hizo 6,000 okay, nitakupatia hizo 6,000 nitakupea, lakini ujue tukitoka huko tunalala na wewe, utaenda kwa bwana wako siku ingine.
Mhm. Eh. Eh. Mm. Eh. Eh. Hakuna ati tunalala na wewe juu 6,000 kaa nayo.
Sasa sio pesa, hiyo pesa
Si mimi ni rafiki yako na tumetoka mbali. Mbona tulale na wewe juu 6,000 ni risk maisha?
si nasema tunalala huko, turudi kesho, hiyo kesho ingine
Oh, bora si kwa nyumba yako.
huko kwetu.
Kwenyu, lakini kwa boma ya mama ya si kwako.
Eh, haina shida, haina shida.
Oh, nimekuelewa, sikuwa nimekushikanisha.
Sawa, tumeagree eh?
Lakini sasa unajua ule mtoto wangu nimenaachanga daycare, nitaambia aje bwana wangu?
Sasa ona ona sasa, achana na yeye, utamwachia neighbor. Sasa
Neighbor nikifukuzwa juu ya mtoto
kuanzia saa hii enda ujitayarishe, kesho mapema tunaamka mapema tukienda.
ama bas, wacha nikwambie, ama basi twende na mtoto.
Sasa tena mtoto mwachie neighbor, mwachie neighbor ama mwachie babake neke,
Babake atakata, unajua atanikataza twende.
mwachie neighbor. Kuna huyo rafiki yako hapo hivyo kwa hiyo plot yenu, mwachie yule rafiki yako.
Sasa neighbor, bwanangu akikuja atasema nimeenda wapi usiku na sikumpigia simu.
Sasa pia tutajua tu baadaye, sasa tutajua tu tukiwa like tutamuelezea.
Baadaye, oh, nikikuja niku na hizo pesa nitishwe wewe, na unajua ni za biashara yangu.
Unajua haya,
Wewe na hujui kupiga hesabu, hata wacha nijiendee sasa.
sasa tumeongea aje sasa?
Tumekosa.
Si ni toka saa hii tunaenda kujitayarisha.
Si ni wewe uniambie, hatuwezi lala. Sasa hii tutaenda juu nyumbani tujitayarishe.
Si unajua nyumbani wamenimisi, siwezi enda na nirudi hiyo siku. Sasa itabidi tulale huko tukuje kesho yake.
Aya, na mimi hapana, siwezi lala juu nitariski juu ya mtoto wangu. Nitafukuzwa.
Sawa, haina shida, haina shida. Tutadanganya tukifika huko like mi nilale huko wewe ukuje basi, haina shida.
Nitafukuzwa. Sasa tumekubaliana hivyo ama?
Haina shida, wewe enda jitayarishe saa hii, kesho mapema tunaamka. Asubuhi mapema tukienda, si ndio?
Oh, ni sawa basi.
Tumeagree.
Sawa. Saa ngapi?
Sawa, enda jitayarishe kesho 6 asubuhi.
Turudi jioni saa 1. By saa 1 tutakuwa home.
Sawa, wewe tutaongea kesho.
Sawa. Tuonane basi.
Sawa, thank you.
Haya. Nice time.
6,000 hiyo pesa yote bwana, kwani ni shamba nanunua?